Beatus Asheri Ngailo. Ninachokitambua mimi kwamba hapa watu walikuja wakasafisha, wameweza kusafisha wameondoka, afu kilichoendelea sikitambui.
Walikuwa wanasafisha nini?
Wanasafisha eneo tu, wanasafisha eneo hili hapa barabara.
Eneo gani? La barabara. Okay, na hawakuongea na majirani wowote?
Kuongea majirani wote.
Na mnawafahamu hao watu kwamba walitokea sehemu gani?
Hata hatuwafahamu, mimi siwafahamu. Sababu mimi hapa kwanza sio mwenyeji sana, siwafahamu walitokea mtaa gani.
Eneo hili lote wamelisafisha kwa muda gani?
Haizidi siku 5 6 ndio wamesafisha tu.
Okay. Sasa nyinyi kama majirani hamkupata hata wasiwasi wa kutaka kuwauliza watu kwamba kwa nini wanasafisha eneo la barabara?
Kwa mimi sikupata wasiwasi kwa sababu nini? Niliona sababu wapo nje ya eneo langu nalolinda. Ndio maana hata wanasafisha mimi nilikuwa naangalia tu mazingira yangu tu haya. Nikuta yapo salama basi.
Sasa walivyokuwa wanasafisha barabara na yamkini wanataka kujenga barabarani, nyinyi kama wananchi hamkupata wasiwasi na kwenda kuripoti kwenye uongozi wa kata au labda mtaa?
Sasa hilo jukumu sio langu, hilo jukumu ni la mwenyekiti. Maana mwenyekiti mwenyewe ndio anajua mazingira yake, barabara anaijua na anajua watu wanasafisha, anatambua, lakini mimi sielewi.
Tumelima hapa ndani ya kiwanja na tulipofika hapa tukakuta kweli viwanja vilivyoko vinavyozunguka eneo la kiwanja vimekwisha tayari pimwa vipande vipande na beacon zimewekwa hapa katika maeneo mengine, dalili inayoonyesha kwamba tayari maeneo haya yanamilikishwa kwa watu wengine ambao sio sisi. Shida yetu sisi sio eneo la barabara, kwa sababu eneo la barabara ni la serikali, lakini shida yetu ni kwamba eneo hili ni kwa ajili ya matumizi ya umma, na kwa sababu ni kwa ajili ya matumizi ya umma, tunadhani umma ni pamoja na sisi ambao tunaishi karibu na hilo eneo na tunahitaji tupate njia ya kupita, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Sasa kama nyumba zitakuwa zimejengwa kuzunguka eneo lote la kiwanja, sisi tutapita wapi? Sasa ni dhahiri kwamba hili eneo kwa maana hiyo halikupashwa kuuzwa, lakini sisi tunataka kutoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika ili waweze kuja kuangalia na kuona uhalali wa kuuza viwanja hivi kwa sababu
Kuliuza, na labda iwe faida kwa wengine watambue ndani ya mtaa wangu kuna barabara kuu ambazo zina mita 30, barabara nne ambazo upimaji wa mwaka 1996 ulikuwa umefanyika, lakini katika hizo barabara nne zote mpaka sasa hivi zimeshafungwa, wananchi wamejenga tokea mwaka 96 wamepima, halmashauri hawakuja kuzionyesha hizo barabara. Kuna jumla ya nyumba 296 ambazo zipo katika barabara na watu wamejenga. Kwa kama ni msingi ni diwani au ni halmashauri, wasitazame pale, wanatakiwa watazame mtaa mzima kwa ujumla. Tuzifuatilizie barabara zote nne, nyumba 296. Pia vile vile katika eneo letu sisi kuna maeneo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya zahanati, watu wamejenga. Kulikuwa na maeneo ya makaburi, watu wamejenga. Nachokihitaji ije ramani nzima ya Tubuyu ya mtaa wangu ya mwaka 96, yaonyeshwe maeneo ya barabara, yaonyeshwe maeneo ya sekondari, yaonyeshwe maeneo ya kila huduma za kijamii yaliyopangwa.
Sawa, labda wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, ni maeneo yapi hasa katika mtaa wako yalikuwa ya wazi na sasa yamevamiwa na wananchi?
Yaani kijiografia maeneo ni mengi. Ukizungumza ndani ya mtaa wangu mimi, maeneo ambayo ni ya wazi, kuna maeneo 11 ambayo yalikuwa ni ya wazi, lakini mpaka sasa hivi eneo lililobakia ni moja la shule ya msingi Tubuyu, na tena tumepambana sana kulilinda lile eneo.
Naitwa Juma Tembo, mimi ndio diwani wa kata hii ya Tungi. Nimefuatwa na baadhi ya wananchi hususan wakazi wa nyumba za hapo nyuma, wamenipigia simu mara mbili au tatu wakiniambia kuna watu wanauza viwanja kwenye eneo la barabara. Mimi nikaja mara ya kwanza siku ya Jumamosi, ni kweli nikaonyeshwa viploti vilivyokatwa katwa, lakini nilivyowauliza wakanitajia, wakataja kwa majina kwamba anayehusika pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu na yeye ndo anahusika kwenye masuala ya kuuza. Mimi nilichokifanya nikamfuata afisa mtendaji nikampa taarifa kwamba kuna jambo hili linaloendelea kwenye kata yetu. Akaniuliza, wewe umejuaje? Nikamwambia nimeitwa na wananchi na nitaomba tuje tuliongelee kwenye BMK. Lakini bahati mbaya au nzuri, leo nimepigiwa simu tena kwamba Hili swala limeshika moto, maana yake maeneo yote yameshaisha yaliyokatwa haya. Sasa mimi nimeona sina gadi kwa sababu wenyewe wanasema huku hakuna diwani, lakini mimi nikazungumza na wananchi walioniita kwamba diwani sio kazi yake kulinda viwanja. Diwani kazi yake yeye ndio mwenyekiti wa baraza la maendeleo la kata, ni mwenyekiti ambaye anaweza kusimamia maendeleo ya kata hii. Lakini nikajiongeza nikasema ni kweli nisipofuatilia nitaonekana mimi sifanyi kazi, kwa maana ya kusema kwamba wanaposema kwamba mimi sipo kwenye kata hii, sipo, hamna diwani. Kwa maana mimi mwenyekiti wa baraza la maendeleo, pamoja maendeleo ni pamoja na maeneo barabara zipite, au TARURA wakija kuchonga barabara ziwe zinapita, pasiwe na vikwazo, maana yake wanaouziwa wanaenda kupata hasara, watakuja kuvunjiwa hizi nyumba wakijenga, watavunja, maana kuna zingine ziko pale nitaenda kuwaonyesha zimeshajengwa pale. Sasa wale wote wanaweza kaenda kupata hasara, na sasa hivi hali ni ngumu ya maisha. Nimeona mimi ni nusuru, nikawaambia, nikaomba nyinyi waandishi wa habari mje ili muonyeshe kwenye habari kwa maana ya TV na nini, ili wale wananchi kama wamenunua basi waende wakadai pesa zao kwa wale waliowauzia maeneo haya. Ni batili, sio sehemu ya kuuzwa hii. Wajue kabisa eneo hili sio sehemu ya kuuzwa kwa sababu hii ni barabara.